Simu ya mkononi. Simu ya mkononi hutumika kuwasiliana sehemu yoyote. Simu ya mkononi huweza kutembea nayo sehemu yoyote. Mto wa kulalia. Mto wa kulalia hutumika kuwekea kichwa wakati wa kulala. Mto wa kulalia huzuia kichwa kisiumie wakati wa kulala. Meza ya duara. Meza ya duara hutumika kuwekea vitu vichache. Tumenunua meza moja ya duara. Kochi. Kochi hutumika kukalia. Kochi ni kiti kilichotengenezwa kwa kutumia sponge. Luninga. Luninga hutumika kuona matukio mbali mbali. Tunaangalia taarifa ya habari kupitia luninga. Begi. Begi hutumika kuwekea madaftari. Pia begi hutumika kuwekea vitabu. Nimenunua begi moja tu. Kiti. Kiti hutumika kukalia. Kiti hiki kinavutia. Nipe kiti. Jokofu. Jokofu hutumika kupozea maji. Jokofu hutumika kugandisha maji na kuwa barafu. Pazia. Pazia hii inapendeza. Pazia hii ni nzuri. Lete pazia. Nyumba. Nyumba ni sehemu ya kuishi. Nyumba ni makazi. Nyumba hii inavutia.
Saa ya ukutani. Saa hutumika kujua muda. Saa yangu ni nzuri. Mwamvuli. Mwamvuli hutukinga na mvua. Mwamvuli hutukinga na jua.